Uharamia na ugaidi unaotekelezwa na kundi la Alshabaab pamoja na sheria kali za kukabiliana na COVID-19 zimetatiza shughuli za uvuvi katika pwani ya Afrika Mashariki, lakini jeshi la Kenya na jeshi la Muungano wa bara la Ulaya walikabiliana na tatizo la uharamia kikamilifu. Amina Chombo yuko tayari kutuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Zaidi ya wavuvi 6,000 kutoka jimbo la Lamu, kaskazini mwa pwani ya Kenya, wanapokea kadi maalum za kidijitali zinazotumiwa kuwatambua wakiwa kazini. Kadi hizo zinatumiwa kuwatofautisha wao na wavuvi haramu au magaidi ambao hutumia bahari Hindi kuingia nchini Kenya. Hali ya kawaida ilitatizika mwaka 2011 baada ya mtalii mmoja kutekwa nyara na kuilazimu serikali ya Kenya kutekeleza sheria kali za usalama. Miongoni mwa sheria hizo ilikuwa marufuku ya uvuvi wa usiku. Kadi hizo zina picha ya mvuvi, alama za vidole pamoja na nambari ya kitambulisho cha kitaifa pamoja na jina la kituo anachotokea mvuvi, yani BMU. Kusudi la kuendelea kuwasajili wavuvi ni kuimarisha usalama, kukabiliana na uvuvi haramu, huku zikisaidia kupunguza ukataji ovyo wa misitu ya mikoko.
Hiyo itatusaidia sana katika kudumisha usalama katika hii kaunti yetu, sababu wale tunaotangulia ni wavuvi wa kutoka hii kaunti yetu ya Lamu. Such that wale wavuvi wengine, kama kuna watu watakuwa wametoka Pemba, wengine wametoka Kilifi, sijui wengine wametoka wapi, tutakuwa tukijua huyu ni mvuvi wa hapa kwetu, sio mvuvi wa hapa. Sana sana itatuzuia wale tunaweza sema magaidi na watu wengine ambao wako na nia njema wanaweza tumia bahari zetu kukuja hapa na kutishia usalama wa kaunti ya Lamu kwamba tumewazuia.
Kwa muda mrefu wavuvi katika eneo la Mkokoni, mpaka wa Kenya na Somalia, wamelalamikia kuhangaishwa na walinda usalama wakati wa doria za kukabiliana na magaidi. Wavuvi wanasema kadi hizo zitawaruhusu kufanya kazi kwa uhuru hata masaa ya usiku, huku wakitarajia masharti makali kulegezwa.
Uvuvi wetu ni wa mshipi na huwa tunaenda na miguu na ni usiku, tunafanya kwa uoga. Lakini sasa hivi tutakuwa tumpata kitambulisho, tutakuwa tuko free. Sababu hata nikienda pale askari mfano akija, mama wafanya nini, mnapo kitambulisho chako kiko wapi? Tuseme kama sahi sina, pengine nimuonyeshe ile leseni.
Kutokana na ufadhili wa Muungano wa Bara Ulaya EU na USAID, programu ya Mvuvi Kadi ilizinduliwa mwaka 2018 ambapo wavuvi 250 katika kisiwa cha Kiwayu Lamu walisajiliwa.
Tuliingilia kati ili kutafuta suluhu ya kwamba usalama huo unaweza kudumishwa na vile vile iwe kwamba hali ya amani na hali ya utafutaji mali kwa wavuvi iwe bado inaendelea. Tuliona kwamba kuna hasara kubwa endapo wavuvi takriban 6,000 watakuwa wamepunguziwa pato lao na linaathiri jamii zao.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.